Nikahama nikaenda kufanya tena kazi inaitwa Dongwe Club Mganze shamba huko.
Ndio.
Nipotoka tena hapo tukaenda tukafungua hoteli nyingine inaitwa Kempinski
Ndio.
Kiwengwa. Nikatoka tena hapo nikaenda hoteli nyingine inaitwa Blue Bay na nikafanya kazi Neptune. Nikaenda hoteli ya mapenzi kwa muda mdogo tu, alafu nikahisi tena hiyo kazi ya hoteli kutokana na umri umeshafika, bora niachane nayo. Kwa hiyo nikafungua sehemu hivi ya kufanya ubunifu wangu na kazi zangu binafsi.
Asante. Kwanza tusimamie hapa katika hoteli. Inaonekana kwamba una uzoefu mkubwa sana katika masuala ya hoteli, na inasemekana kwamba unapofanya kazi katika hoteli za huku lazima uzifahamu at least lugha mbili za kimataifa. Labda hili lina ukweli, na kama lina ukweli, hebu tuambie una lugha gani na lugha gani ya kimataifa ambayo unaifahamu? Karibu.
Ya kimataifa mimi na lugha ya Kitaliano na Kiingereza tu basi.
Ambazo zote hizo unazifahamu kwa ufasaha kabisa.
Nazifahamu kiasi.
Asante. Hebu tuambie kwa nini umetoka umeachana na masuala ya hoteli na kuingia kwenye masuala ya ubunifu. Kwanza ulishawahi kushughulikia kwenye masuala haya au tu ndio imetokea na kuanza moja kwa moja kwenye ubunifu? Una uzoefu nao kabla, maanake muda mrefu umeutumia katika masuala ya hoteli.
Hii kazi ya ufundi kwa kweli, wakati mimi nafanya kazi kule hoteli, nilikuwa ni mkuu wa kitengo cha housekeeping na laundry.
Ndio.
Sasa katika kitengo hiki lazima kutakuwepo na tailor, fundi wa kushona.
Ndio.
Sasa kwa bahati nzuri ninaye fundi wangu mimi anaitwa Fundi Sele, yuko Fuoni.
Ndio.
Unaona bwana, huyu bwana mimi ndiye alonipa fani hii. Kwa sababu pamoja na kwa mimi nilikuwa ni bosi wake, lakini katika kitengo chake, na maana mimi nikipewa kazi na Wataliano nampelekea yeye. Sasa na yeye nikimpa zile kazi ndo akaanza kunishauri, kwa nini usishone? Kwa hiyo tukawa tunaanza kushona, tumeanza kushona shona mambo ya vyandarua, mambo sijui ma tablecloth, ma bed sheet, foronya, pillow, napkin na kadhalika. Baada ya kutoka tena hapo tukaanza tena kuingia katika personal hizi nguo za kawaida, dressing, shati, kanzu za kike, za kiume, safari suti nini. Sasa kila akishona na mimi nikipata muda naenda pale nashona na ananipa material. Kwa hiyo nilikwenda kwenda mpaka nikajikuta tayari na mimi nimeshakuwa fundi. Mimi ufundi huu nimeupata kwake. Mpaka leo yupo huyu mtu yupo. Unaona bwana ambaye amenifundisha mimi shughuli hizo na ndo naendelea naye.
Asante mpenzi mtazamaji wa Mkuranga One TV, kama tulivyozungumza hapo awali, tumevuka bahari na kuja hapa mjini Unguja. Tuko katika mkoa wa Mjini Magharibi, shehia hii ya Kwahani. Tupo hapa kwa Bwana Saidi Omari Msanga. Yeye ni mbunifu wa mitindo ya mavazi na akiwa anabuni mitindo mbalimbali ya mavazi. Bwana Saidi, tuambie basi, kwa sasa unashona nguo za aina gani na za aina gani? Karibu.
Kwa kweli bwana, mimi mpaka dakika hii tunashona nguo kasoro ni suti tu, lakini kwa katika masuala ya mahoteli mimi nashona mapazia, nashona vyandarua vya aina vyote, nashona sijui tablecloth, napkin na kadhalika. Na ukiachana na hizo nashona nguo za akina mama mitindo yote, na nashona nguo za kiume aina zote. Kwa ufupi kila kinachoshona mimi nashona sasa hivi.
Bwana Saidi Omari Msanga, wewe kutokana na maelezo yako si mzaliwa wa hapa, lakini umeishi miaka mingi na katika nafasi hizi za uongozi wa urais umekutana na uongozi mwingi mpaka kufikia huu uongozi wa Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi. Na sisi Mkuranga One TV, Dr. Hussein Mwinyi alikuwepo mbunge wa hili jimbo la Mkuranga ambalo ndipo ilipo ofisi zetu. Tuambie uongozi wake unauonaje? Karibu.
Asee, tunashukuru sana, uongozi wake ni mzuri kwa kweli, kwa sababu sasa hivi uongozi wake hautaki tochi.
Ndio.
Ushafahamu bwana, yaani kutokana na kwa kweli kila mmoja amefanya yake, lakini naye nafikiri ataweka alama kubwa.
Asante sana. Haya Bwana Saidi Msanga, tuje sasa katika maisha ya kawaida. Tunaambiwa kwanza huku kwenu Unguja mtu ukiwa na mke mmoja unadharaulika sana. Hivi hili ni kweli kiasi gani?
Hilo kiasi kwa, unajua kama mtu ni mwanamume hasa shababi, mwanamke mmoja hatoshi.
Ndio.
Na utakaje na mke mmoja kama bendera ya sheha?
Ndio.
Unaona bwana? Ili uende na wakati basi at least uanzie wawili. Yaani uache ile kurukaruka.
Sasa kwa sisi wake zetu wakali kweli hii sitatupa shida sana.
Sasa itakuwaje pesa yako ikupe shida? Yule si umemuoa kwa pesa zako?
Ndio.
Ile ni pesa yako wewe. Itakuendesha vipi?
Asante sana Saidi. Haya, hebu tuambie nayo tunaambiwa kwa imani ya dini yetu kwamba unapokuwa na mke zaidi ya mmoja wote uwape haki sawa. Hivi hili kweli linawezekana?
Hiyo inawezekana kwa sababu kinachotakiwa ni uadilifu
Na wewe ni muumini wa hilo?
sana.
Ndio.
Mimi ni muumini wa hilo, najitahidi kwa kweli.
Mpenzi mtazamaji, tuko hapa mkoa wa Mjini Magharibi, shehia hii ya Kwahani. Tupo hapa kwa mbunifu wa mitindo ya mavazi ya Bwana Saidi Omari Msanga. Bwana Saidi Omari Msanga, hebu tuambie aina ya mavazi unayoshona. Sasa kuhusiana na masoko, mavazi yanahitaji masoko. Vipi masoko yanatosheleza na mavazi yako? Yaani nikiwa na maana kwamba mavazi unayotengeneza hapa na wateja wako yanatosha au soko ni kubwa kuliko mavazi unayotengeneza? Hebu litolee mchanganuo hapo.
Unajua ni nini? Zamani tulikuwa tukipiga kweli kazi, lakini sasa hivi unajua toka vimeingia ya masuala ya vijora vijora hii, kwa hata sisi kazi zetu zimepungua kidogo, kwa sababu utakuta kila shughuli zinapotoka watu wanakuja na vijora tu, wanatoa sare vijora. Kwa hiyo ina maana vile vijora hata mtu anakuletea hapa, labda umtilie mpira, umtilie mkono, umtilie nini. Kwa hiyo kazi usema kweli zimeshuka kiasi fulani.
Asante sana. Kila katika jambo unapomwona mtu ana jambo zuri, basi nyuma kuna mtu ambaye yuko anayemsupport. Labda Bwana Saidi utuambie wako, nadhani utakuwa kuna mke mmoja ama wawili. Hebu utuambie basi ubora wao, unawaambiaje wake zako? Kuna kipindi wanahitaji wawe na wewe, lakini wakupate kutokana na shughuli zako na kuvumilia. Wataje kwa majina na uzungumzie kwa
Mimi napatikana muda wote.
ndio.
Napatikana muda wote.
Sawa, lakini kwani ni vigumu kutoa sifa kwa wake zako? Hebu wataje kwa majina kwanza.
Mimi nashukuru na mke wangu Mariam Abdalla Fadhili, mke wangu wa mwanzo, na mke wangu mwingine anaitwa Mahabuba Maisara.
Ndio. Ndio.
Wananisapoti katika shughuli zangu.
Asante, wao wanakusapoti katika shughuli zako. Je, wao wewe unawasapoti kwenye shughuli zao au wapo tumeweka ni mama wa nyumbani? Karibu.
Hapana, huyu mmoja yeye ni mwalimu, kwa hiyo ana shughuli zake vile vile.
Ndio.
Na huyu mwingine yeye ni mfanya biashara tu, ana biashara zake binafsi, kwa hiyo tunasapotiana.
Asante Bwana Saidi Omari Msanga, muda si rafiki, tumezungumza machache, lakini bado tuna mambo mengi ya kuzungumza, na kwa kuwa bado tupo katika mkoa huu wa Mjini Magharibi, kuna mambo mengi ambayo bado tunahitaji kuzungumza na wewe na watu wenginewe. Labda utuambie changamoto za kimaisha katika mkoa huu wa Mjini Magharibi unazionaje, na unahitaji ni nini viongozi wafanye nini ili kuzitatua? Karibu.
Changamoto za kazi yangu. Changamoto ya kazi yangu, unajua sisi Dar es Salaam. Dar es Salaam kule mteja anakwenda kwa fundi, anamtajia mshono. Bana, mimi nataka mshono sijui kwa mfano sijui pekecha pekecha, kuna mishono yao yenyewe ajabu ajabu, unaona? Alafu yani mtu akifika tu anasema bana, mimi nataka nguo fulani, mshono fulani, anaacha hela pale, anafanywa kila kitu. Lakini sasa sisi tofauti na wao. Hapa mtu sisi tunatumia sana simu. Kwa hiyo mteja kisha download mshono wake, akifika anakuletea bana, mimi nataka mshono huu. Sasa changamoto inakuja vipi? Mtu anakuletea mshono, tuweze kusema labda sijui kama nitaje jina sijui au vipi. Yaani mtu anaweza kuletea mshono kwa mfano kama Hamisa Mobeto. Amevaa nguo imemtoa shepu vizuri na nini, ushaona bwana. Alafu sasa anakuja mtu anakuletea mshono ule, lakini sasa maumbile yake na tofauti. Hayaendani. Unamkuta mtu kidogo huko amejaliwa alhamdulillah. Unaona bwana? Lakini ukiangalia kule kwingine anaambiwa kama ile nenda huko.
Ndio.
Sasa utamshonea ile nguo hatimaye unakuta ile yani haiendi. Alafu matokeo yake anakuja anakulaumu wewe, mbona nguo yule imempendeza, mimi hujanishonea vile, mimi hujakuwa hivi, mimi nimekuwa hivi. Tatizo kubwa ni hilo.
Aya, asante. Huyo ni Bwana Saidi Msanga, yeye ni fundi cherehani, wanasema fundi mshona nguo. Kwa wale ambao wenye mavazi mbalimbali wafike hapa maeneo ya Kwalala, wanaita mtaa wa Kwatobi, utakutana naye huyu bwana. Ni bwana mkarimu, ana kila aina Mnarani, kumradhi, maeneo ya Mnarani hapa. Ukifika hapa utakutana naye, atakupa kila aina ya mitindo, anashona kwa bei rahisi. Vile vile nguo zake zinapatikana kwa muda. Kuna taarifa hizo wanazungumza kwamba mafundi wanakuwa si wa kweli. Hivi ni kweli kabisa?
Unajua inategemea. Unajua ili uwakamate wateja basi ni
Ndio. Ndio.
vizuri uwe mkweli. Umeshafahamu eh? Ukiwa mkweli basi unaweza ukafanya kazi vizuri. Kwa sababu kwa mfano anakwambia bana, mimi nataka nguo yangu siku ya Jumamosi kuna harusi. Kwa hiyo kama utamfanyia akaipata kwa wakati, basi yeye anaweza ukamshonea vizuri yeye na ataka kuletea wateja vile vile.
Bwana Saidi, neno la mwisho, Kama leo unakutana na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, utamwambia nini kuhusiana na vijana? Utamwambia nini kuhusiana ajira? Kumradhi, kuhusiana na ajira? Tumia nafasi hii kuzungumza na Mheshimiwa Rais, naye ni mtazamaji wa Mkuranga One TV. Karibu.
Nashukuru kuwa Mheshimiwa Rais anashughulikia kwa kweli maisha ya watu, kwa sababu aliahidi kutoa ajira kama 300 hivi, nasi hapa tunashukuru watoto wetu wengi sasa hivi wako JKU huko, na wakitoka huko wanapata ajira sehemu mbalimbali. Unaona bwana, na hata wengine kuna vyuo vingi tu sasa hivi watu wanaenda wanasoma, na wakitoka huko wanaajiriwa sehemu ama wanajiajiri, na wengine sisi tunao pia tunashughulika nao. Kwa hiyo kwa hilo tunashughuli, isipokuwa tu atufanyie na sisi katika yale masuala ya mikopo, kutuangalia na sisi alao mafundi mafundi nao kidogo, sababu kila unapokwenda kule utaambiwa sijui muwe na kikundi, muwe na hivi, muwe na hivi. Sasa mimi kama mtu binafsi, na mimi kama takuwa nimejizamini kwa duka langu, basi tukapata ule mkopo na sisi itakuwa kidogo maisha yatatuendea vizuri.
Asante. Asante, asante. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Ali kumradhi, Dr. Hussein Mwinyi, ni watu wasikivu, ujumbe umewafikia, nadhani wataufanyia kazi na wananchi wote mtakopo nalo. Usisahau kusubscribe kupitia online TV yetu, utaandika Mkuranga One TV kupitia YouTube channel pamoja na Instagram, lakini vivyo tunapatikana kupitia Facebook, utaandika Mkuranga Habari. Ni mimi mtangazaji wako Fadhil Saidi, nyuma ya kamera director Abdalla Bede. Tukutane siku nyingine katika kipindi kama hiki. Asante sana.